Tumeshuhudia mazazi ya Nabii Isa katika suratu Maryam, tukashuhudia Mayahudi walivyomuita Uzairu bin Allah, na leo tunashuhudia Manasara wanavyomuita Isa ibn Maryama ibn Allah, kama walivyotangulia kabla yao mushirikina waliposema malaikatu banatullah. Mwenyezi Mungu wote anawakana, anasema dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao tu yanayotoka katika midomo yao. La hujjata lahum, hawana burhani wala dalili kwamba Mungu ana binti au Mungu ana mtoto wa kiume au Mungu ana washirika. Na aya za kukataa kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto au mke katika Qur'ani ni nyingi mno, kwa sababu neno la kusema kwamba Mungu ana mtoto ni matusi makubwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tumesema katika darsa iliyopita, takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Kwa nini? An da'u lirrahmani walada. Mbingu zilizokuwa madhubuti ambazo Mungu kaziita sab'an shidada, na ardhi zilizokuwa na vigingi, waljibala autada, ili ardhi zipate kuwa na nguvu. Hivi vitu viwili vinakaribia kupasuka na kuchanika kwa sababu ya mtu anaposema mwana wa Mungu. Shatamani ibnu Adam, shatamani ibnu Adama wa laysa lahu dhalika. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi, amenitusi mwanadamu, wala hana uwezo wala hana nguvu wala salahia ya kunitusi mimi. Innahu yaz'am, hakika huyu mwanadamu anadai, ni madai, anna li walada, kwamba mimi Mwenyezi Mungu nina mtoto. Hii ni hadithul Quds. Wa ana al-ahadu as-samadu alladhi lam alid wa lam ulad wa lam yakun li kufuwan ahad. Anadai eti kwamba mimi nina mtoto wakati mimi ni mmoja ambaye mambo yangu yote najisimamia mwenyewe, simuhitaji mtu yoyote, hakuna wa kukusudiwa isipokuwa mimi. Kisha sikuzaa wala sikuzaliwa wala hakuna kitu chochote ulimwenguni wala mahala popote kinachofanana na mimi. Kwa hiyo ukisema kwamba Mungu ana mtoto, umeshamfananisha na viumbe ambao wanazaa watoto. Ukisema Mungu ana babanati, umeshamfananisha Mungu na viumbe. Na Mungu anasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hakuna kitu chochote ulimwenguni kinachofanana na Mungu, na yeye anasikia anaona. Sasa ukisikia Mungu anasikia anaona, usiseme ana macho mawili kama ya kwako, au masikio mawili kama ya kwako, au mikono miwili kama ya kwako. Laisa kamithlihi shay. Kama anasikia anasikia anavyojua yeye, na kama anaona anaona anavyojua yeye. Sio kama sisi tukifungua jicho ndo tunaona, tukifunga hatuoni tena. Laisa kamithlihi shay. Wa min huna unaonyesha umuhimu wa tauhid kwa Muislamu upate kujua nini tauhid, na tumezitaja tauhid tatu muhimu za msingi: uluhiyatun wa rububiyatun wal asma'u was sifat. Kwa hiyo katika darsa zako chuoni kwako, wewe mwalimu, hakikisha unawasomesha watoto tauhid, hakikisha unawapa watoto ilmul kalam, wapate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyo. Katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu anasema ma la ahadu asbara ala adhan Hakuna yeyote ambaye ameweza kuhimili na kuvumilia udhia aliyopata kutoka kwa watu min Allah, kuliko Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La ahadu asbar ala adha sami'ahu, hakuna yeyote ambaye ameweza kuhimili mpaka sasa hivi na kuvumilia udhia ambao anaupata kutoka kwa watu kumliko Mwenyezi Mungu. Innahum yaqulun ittakhadha Allahu sahibatan wa walada, viumbe wanamtusi kwa udhia wa kusema kwamba Mungu ana mke na Mungu ana watoto, wa huwa yarzuquhum wa yuafihim, huku Mungu hao hao wanaomtukana anawapa riziki na anawapa afya njema. Sisi viumbe mambo yetu ni tofauti kabisa. Kama wewe ni bosi kazini kwako, utampenda anayekupenda. Hata kama ni mtu anafanya kazi vizuri, lakini anakuchukia na anakutukana na anatokea kwamba kuna ikhtilaf baina kwa baina, utampiga kalamu, utamfukuza. Unampenda akupendaye, unakuwa pamoja na yule anayekusupport, unampa mtu ambaye unaona ana shukrani. Lakini Mungu hesabu zake sio hizo abadan. Anaposema Mwenyezi Mungu katika kauli yake, bismillahir rahmanir rahim, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Nini maana ya yarzuqu man yasha'u bighairi hisab? Anamruzuku anayemtaka bila ya kumhesabia, kwamba wewe unapokwenda kwa mtu akakupa, ukienda tena akakupa, ukienda tena akakupa. Mwanadamu wa kileo mara nyingi basi mara tatu, mara nne atakuja atakwambia, bwana, juzi nilikupa, juzi tena ukaja, jana ukaja tena, leo unakuja tena. Leo umezidi sasa, ile umezidi mwenzangu, umezidi. Lakini kwa Mungu hakuna hisabu. Mungu aseme mwaka jana uliniomba nikakupa, mwaka juzi nikakupa tena, na mwaka huu hata ukuniomba nimekupa ili usiniombe, na leo bado unaomba tena. Wa yarzuqu man yashau bighairi hisab. Kwa Mungu hakuna hisabu hizo, na hakutajii kwamba nilikupa hiki nikakupa hiki nikakupa hiki. Sasa hivi la, hakuna hicho. Sasa Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba watu wanamuasi, watu wanamtukana, watu wanamuudhi, anatahammal udhia, lakini hao hao na pengine hao hao wanaomtukana Mungu ndio utaona wamemiliki zimamu dunia, wanaishi ukifikiria maisha yao ya raha mustarehe, huku wanasema hii ni baraka ya mwana wa Mungu. Pamoja na kwamba Mungu anawaneemesha na bado wanazidi kumtusi Mungu Baba. La ahadu asbara ala adhan sami'ahu min Allah, hakuna mtu, hakuna yeyote ametahammal udhia kumliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaudhiwa, anatukana na bado anaruzuku waja. Wewe ukiudhiwa kidogo huwezi kutahammal, huwezi. Mwanadamu mara anaacha kile ambacho kwamba alikuwa anafanya kwa udhia na upata. Lakini Mungu je, kaacha lini kuwapa riziki mushirikina? Kaacha lini kuwapa riziki mulhidina? Kaacha lini kuwapa riziki kafirina? Kaacha lini kuwapa riziki munafikina ambao wanawabughudhi waja wema? Hajaacha Mwenyezi Mungu wala hatoacha. Hii ni sunnatul haya. Ndio maana Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam Katika Suratul Baqara anasemaje? Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sayyidina Ibrahim alikuwa anataka riziki iende kwa watu maalum. Ndio ni maumbile ya kibinadamu. Hawa wanazunguka huku uchi kabisa, eti ndio wanafanya tawafu, wanaabudia masanamu walioyachonga kwa mikono yao, eti ndio ibada zao. Ya Rabbi, uwape riziki watu kama hawa ya Rabbi. Sasa namuomba Rabbi jaal hadha baladan aminan, ya Rabbi, nakuomba mji wa Maka ufanye mji wa amani. Warzuq ahlahu min athamarat, waja wake watu wake wa Maka waruzuku ya Rab. Na waombea dua mimi, Ibrahim anasema wape riziki, matunda, kila aina ya neema, lakini kwa sharti, sio wote, sio wote ya Rab, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wale watakao kuamini wewe na siku ya mwisho, hao ndio wape hivi vitu ninavyotaka. Sayyiduna Ibrahim huyo. Lakini Mwenyezi Mungu jawabu lake akamwambia, ya Ibrahim, waman kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabin nari wa bi'sal masir. Waman kafara, anaambia lilmu'minina khasatan, Allah anasema waman kafara. Ibrahim, usisahau hiyo riziki na wale walokufuru pia wapate. Mbona unaambia man amana minhum billahi wa man kafara, na makafiri pia. Ya Rabbi, wanakukufuru, wanaabudia vitu ambavyo wamevitengeza wenyewe, mawe, mizimu. Waman kafara, na hata atakaye kufuru ana fungu lake la riziki. Ndio maana Mungu anasema ya ibna adama li alayka faridatun wa laka alayya rizqun, wewe mwanadamu ni juu yako kuniabudu na mimi ni juu yangu kukuruzuku. Fa in khalaftani fi faridati falan ukhalifka fi rizqik, kama we utakwepa kuniabudu mimi sitokwepa kukuruzuku. La haula wala quwwata illa billah. Nani kama Mwenyezi Mungu? Kweli tabia hizi sisi tunazo. Umeweka condition na shuruti zako kwamba ukifanya hili ndio utapata hili. Ukamwona mtu anakwenda kinyume, bado wewe ukaendelea na shuruti zako zile zile ulizojiwekea. La, maadamu hukufanya hiki hupati hiki, na maadamu hukuwa hivi na mimi siwi hivi, na maadamu umevunja hili na mimi sifanyi. Sasa wewe mwanadamu, hata ukisema mimi ba hakuna Mungu, Mungu wangu mie jiwe au ng'ombe au mti, Mwenyezi Mungu aseme la, maadamu kule kuna kiumbe wangu nimemuumba mimi, ni juu yangu mimi riziki. Hapo ndipo mtu anapoujua ukwasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kafara, na hata atakaye kufuru, lakini Mwenyezi Mungu anasema fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Lakini ajue kwamba hicho ninachompa huyo kafiri ni starehe ndogo mno. Yeye anaona anaishi, anapata raha, maisha mazuri, lakini kwangu mimi kaishi nini? Siku moja ninayoitambua mimi, kana miqdaruhu 50,000 sana, kwa Mungu ni siku 50,000 sana, siku ya Kiyama. Lakini hapa ulimwenguni sisi tunaishi tunajiona miaka mingi sana, lakini Mungu anasema qalilan, ni kidogo mno maisha ambayo tunaishi, kisha tunamtupa katika adhabu ya moto, na ni mahala pabaya pa kushukia hapo. Hii ndo subra ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika majina yake Mwenyezi Mungu anaitwa nani? As-Sabur, ambaye anavumilia na kusubiri. Mashirikina wanafanya yao, mulhidina wanafanya yao, wanafiki wanafanya yao, wezi, majambazi, kila aina ya watu, salibiyin, alyahud. Mayahudi wamemtukana mpaka Mungu, usema yadullahi maghlula, mkono wa Mungu umeparalyze. Walikuwa wanasema Mayahudi, Mungu hatoi kwa sababu mkono wake umeparalyze, umekuwa mashlul. Wanamtukana Mwenyezi Mungu, ni matusi. Kisha wanasema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, kumbe sisi tuna pesa kuliko Mungu. Mungu ni fukara na sisi ndo matajiri. Kwa nini wanasema? Kwa sababu Mungu anawaambia wa aqridu llaha qardan hasana, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, waambie Waislamu, mkopesheni Mwenyezi Mungu kopesho bora. Mayahudi waliposikia ala, Mungu wa Muhammad hana kitu, anaomba mkopo kwa waja wake. Sasa wanamtukana Mwenyezi Mungu, wanasema laqad, Mwenyezi Mungu akawajibu anawaambia laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Hakika Mwenyezi Mungu amekwisha kusikia maneno ya wale wanaosema kwamba Mungu ni fukara na sisi ndo matajiri. Mungu kisha kusikia habari hizo, sanaktubu ma qalu, sisi tunayadhibiti. Unaona uvumilivu, tunayaandika wala hatuna haraka na wanayoyasema. Sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq, tunaandika na tunajua kila ovu wanalolifanya. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflitu, Mungu anampururia, anamjazia dhalim, hata akija akimkamata akimtia mkononi hatoki humo. Wallahu yumhil wala yuhmil, Mungu anatoa muda, yumhil wala yuhmil. Hata faamhilhum ruwaida famahil lkafirina amhilhum ruwaida, wape muda mchache tu. Unaona kwamba ni mrefu muda huu, lakini ad-dunya saa faj'alha taa wa nafsu tamaa awidha alqanaa. Dunia ni saa tu, ni muda mchache tu, na muda mchache huu wanathibitisha wenyewe watu siku ya kuondoka ulimwenguni. Wataulizwa, mmeishi muda gani ulimwenguni? Fa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saatin. Siku kikisimama kiyama, mtu akiondoka ulimwenguni ataapa aseme sikuishi mimi katika dunia isipokuwa muda wa saa moja tu. Kumbe kaishi nusu karne katika furaha, kaishi karne nzima ulimwenguni, anasema nimeishi saa moja tu, kwa ule muda mchache. Na wewe vuta fikra zako uone tulokuwa nao mwaka jana, mwaka juzi, kana kwamba hawakuwepo. Na hivi ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo neno la kusema Mungu ana mtoto limemchukiza sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Waja'alu lillahi shurakaa aljinni wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Badi'u samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam yakun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bikulli shay'in alim. Hii ni Suratul An'am. Maneno yale yale anayakariri Mwenyezi Mungu kuonyesha hasira. Anasema waja'alu lillahi shuraka, na kuna wengine huko wanamfanya Mungu anawashirika, anaoshirikiana nao shuraka aljin, tena miongoni mwa hao washirika ni majini. Wa khalaqahum, Mungu ndo muumba jamani, ameumba kazi yote kaifanya mwenyewe, hakuna mshirika. Wa kharaqu lahu banina wa banat, na wamemtengezea Mungu kwamba ana watoto wa kike na wa kiume. Mungu anasema subhanahu wa ta'ala amma yasifun, ametakasika na udhaifu. Kuzaa ni udhaifu, kuwa na mtoto ni udhaifu, kuwa na mke ni udhaifu. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun, badi'u samawati wal ard, muumba wa mbingu na ardhi. Anna yakunu lahu walad, atakuwaje na mtoto Mwenyezi Mungu? Walam takun lahu sahiba, na hakuwa na mke. Sasa kama Isa ni mwana wa Mungu, mke wa Mungu yuko wapi? Unasema mke wa Mungu ni Maryam. Subhanallah, ndoa hii ilitimia lini? Nani ameshuhudia habari hizi? Mwenyezi Mungu anasema neno hili, takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Katika Suratul Kahfi vile vile kuna maonyo na hasira. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada. Thumma madha? Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilm Wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Bado Mwenyezi Mungu anawaandama wanaomfanya kwamba yeye ana mwana na mtoto na mke, ili Qur'ani ipate kuja kuzidisha kuwaonya wale ambao qalu, wamesema ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu amejitengezea nani? Mtoto. Kaburat kalimatan, kilma kibaya kikubwa mno hiki, matusi makubwa haya. Takhruju min afwahihim, yanayotoka maneno haya katika midomo yao hao wanaosema kwamba Mungu ana mwana. In yaquluna, hawasemi maneno wanayoyasema illa kadhiban, isipokuwa ni uongo mtupu. Ma lahum bihi min ilm, hawana ilmu na mambo haya. Wala liabaihim, si wao, hata baba zao hawajui habari hii. Kaburat kalimatan, mwisho namaliza. Kana kwamba haitoshi, Mwenyezi Mungu anazidi kuambia ahlul kitab tuliwazungumza juzi, watu wa kitabu cha Taurat na Injili, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Innama almasihu Isa bnu Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu faaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalathatun intahu khayran lakum. Alaya, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, manake manasara na Mayahudi Wakristo, la taghlu fi dinikum, musichupe mipaka ya maneno katika dini yenu. Kuchupa mpaka ya maneno kule kusema kwa Mungu ana mtoto ni kuchupa mipaka. La taghlu fi dinikum, musichupe mipaka katika dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, wala museme juu ya Mungu isipokuwa semeni ukweli. Semeni haki. Innama almasihu Isa ibn Maryam, ukweli wenyewe ni kwamba hakika si vyengine vyovyote, Masihi mwana wa Maryam Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakuwa vyengine. Innama almasihu, innama, ukiingia katika lugha ya Kiarabu na nahwu na grama, innama ni adat, inaitwa adatu hasrin. Adatu hasri inazungusha kwamba hakuna kingine chochote zaidi ya hiki. Innama ndo maana ya innama. Adati hii ni muhimu sana katika lugha, na ndio maana Qur'ani ikija haiji ovyo ovyo tu, ina maana yake. Mwenyezi Mungu leta adatu hasri kwamba hakuna vinginevyo vyovyote. Huyu Masihi mwana wa Mariamu ni Rasulullah, tena wa kalimatuhu ni neno lake Mwenyezi Mungu. Neno ni pale aliposema kuwa akawa, ndo maana ya neno. Ukisikia Isa ni neno la Mungu, ni lile neno la kun fayakun, kwa sababu ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hivi ndo neno la kuwa na akawa. Innama mathalu Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Wala taqulu, anasema innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, ni neno lake ambalo amelitia katika kifua cha Maryam, na Maryam akaja na mtoto anaitwa nani? Isa. Wa ruhun minhu, na huyo Isa ni roho kutoka kwa Mungu, na sisi sote ni roho kutoka kwa nani? Kwa Mungu, sababu roho zetu zinatoka kwa nani? Wa ruhun minhu, na ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faaminu bih, faaminu billah, basi enyi watu wa kitabu muaminini Mungu wa rusuli. Tena angalia hapa imekuja jamu, sio wa rasuli, wa rusuli. Muaminini Mungu na mitume wake. Wao watamtaja Isa, tukimtaja Muhammad hawamtambui. Wa rusuli, na mitume yake. Muaminini Mungu na mitume yake. Kisha kuna jambo kubwa Mungu analikataza hapa katika aya hii, wala taqulu thalathatun intahu, wala msiseme kwamba kuna utatu. Wala taqulu thalatha, msiseme Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Hili neno wamekatazwa nalo katika kitabu cha Qur'an. Wala taqulu thalathatun intahu, komeni kusema kuna utatu. Intahu, acheni system hiyo katika ibada zenu. Khairan lakum, hilo ni bora kwenu nyie. Lakini mshairi anasema laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, hakika utapeleka ujumbe na utafika ikiwa unayemwambia yuko hai, lakini unayemwambia kisha kufa zamani. Mshairi anakuambia kama unasema mtu kama kumpigia gita mbuzi, laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, umesikilikana kama unayemwambia yuko hai, lakini maal asaf shadid, very much unfortunately, yule unayemwambia la hayata la, kisha kufa, kisha kufa. Kwa sababu mtu akikosa imani ya Mungu kweli ni mayit. Moyo ukikosa kumtambua Mwenyezi Mungu kweli ni qalbun mayit la yasilu ila alqalbi shay'un, kwa sababu moyo umeshakufa, umekufa. Imani ambayo kwamba haipo katika moyo ule, moyo umekuwa umekufa. Lakini moyo ukiwa na imani, hata ule moyo ukimkosea Mwenyezi Mungu unarudi haraka haraka, kwa sababu ndani kunaishi imani, na unarudi kwa Mungu, unafanya inaba na sujudu, unasamehewa. Basi waambieni Ahlul Kitab kwamba Qur'ani imejaa habari zao, na sisi tunajua walichoamrishwa, walichoambiwa, na tunamjua Isa bin Maryam ni mtu gani, na sisi tunamtambua kama ni mtume wa mwisho kabla ya mtume wetu Muhammad. Yani yeye ndo mtume alikuja kumtabiri Mtume Muhammad, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume baada yangu mimi, jina lake atakuwa anaitwa Ahmad. Ndo huyu Mtume Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi.